Yaani hizi raha hizi hawezi wakazipata. Ndio maana yani wanakuwa yani sijui wanatuoneonea, watuoneonea donge donge. Baby wangu. Yani masha masha masha. Yani mtoto wewe.
Ulivyo unavyotenda naona kama Sofia.
Imekuwaje mpaka nimefika hapa? Na nini kinaendelea?
Sikia nikwambie sister. Si bwana tulipigiwa simu juu. Tukapigiwa simu kwamba kuna dili, kuna mchongo. Tunaelewa vizuri. Si pale sisi wenyewe hatuna hili wala lile, tukasema ngoja tukaucheki ule huo mchongo wenyewe, ngoja tukaucheki. Tunanipata vizuri. Tumefika pale nini? Wakatusomesha hivi na hivi, wakatutolea diaba. Umeona? Kwa vile walikuwa washatuelekeza tayari mchongo hivi na hivi. Unajua haina noma. Tukawaambiaje bwana? Sikia, huu mzigo tunaenda kuuzika, tunaenda kuufukia. Ila sasa sisi inatakiwa mtutumie muamala wetu, tunanipata vizuri sisi. Tukaja nao huku bwana, tumesikilizia mzigo wa watumi. Kasema vipi? Au tuwacheki? Umeona? Sasa tukapata wazo kwanza tufungue kwanza huu mzigo tuone vipi, umeona? Afu baadaye tuwatimbie tukachukue hela yetu, si unaelewa vizuri. Sasa ndio tukafunua hapa mzigo wenyewe, tukaona sasa tunafunua tunakutana na wewe yani. Unajua zile. Afu tunakufungua hivi unaamka. Si unalipata vizuri. Sasa ndo tukashtuka sasa ni nini? Umeona? Lakini sisi wenyewe hatuelewi nyuma ya hapo kuna nini? Umeona? Yaani kimetokea nini mpaka wameamua kufanyia hivyo? Si unaelewa vizuri. Sasa sisi hatujui, hebu tuambie kwanza kuna nini yani? Umefanya nini yani?
Ni story ndefu. Kwanza ni washukuru kwa kunitoa huko kwenye jaba na kunilaza hapa chini. Ndio uafueni wangu mimi au ndio kupona kwangu mimi. Issue kubwa iliyotendeka pale nyumbani ni shemeji yangu na ifi yangu. Wale ni wapenzi wanatembea. Yaani nikisema wapenzi ni mtu na mchumba wake.
Oh mwanangu, hii si laana hii mwanangu. Oya kaka na dada wanatembeaje? Ama dogo na zinguo juu.
Ikawaje sasa?
Siku ya kwanza nimewakuta asubuhi chumbani kwao. Ifi yangu ule na kakake wako chumbani. Nikawasema nikajua watajirekebisha. Muda nataka nitoke niende zangu sokoni, nimekuta chooni. Ndio mimi nikamwambia basi kama ni hivi nitamwambia kaka yenu. Na ndio jioni na baada tuweke kikao ili tupate kuwasema wale. Kwa hiyo waliona labda mimi nikimwambia kaka yao na kaka yao alivyokuwa mkali, labda mambo yanaweza akawa mengi, mahusiano yao yakavunjika.
Sasa hapo nashindwa kuelewa. Kwa sababu sisi tumefika pale akasema wewe ndio chanzo, sijui ulikuwa unataka kumnyonga yule wifi yako. Kwa hiyo unavyoniambia kwamba wao ndo walikuwa wanapanga njama ya kukuua wewe, nashindwa kuelewa. Yaani nafurugwa.
Yaani issue ndio iko hivyo. Na nilichoongea mimi ndio ukweli halisi uliokuwepo pale.
Ndio na roho ngumu hao.
Okay, sawa. Mimi nimeelewa. Yaani hapa duniani kuna watu wana roho ngumu sijapata kuona. Ila sio mbaya. Pengine labda hawajanijua mimi ni nani. Hawajajua Ulota ni nani. Ndio maana wanafanya vitu kama hivi.
Mimi nahisi hapa amejichanganya. Hawajui kama mimi ndo mpenzi wako. Sasa kitakachowakuta watasimulia. Wao si wanajifanya wababe. Cha msingi hapa ninachoona, tuungane sisi wote watatu. Tukishaungana hakuna kinachoshindikana. Hawa tunaofanyia umafia
Wa mwanangu haipingwi hapo.
haipingwi.
Haipingwi mwanangu, kataa hiyo.
Yaani mnavyosema tuungane, yaani mimi nahisi mimi ndo wa kwanza. Kwa sababu tukishaungana, nikienda kwa kaka yao ambaye ni mume wangu mimi, nikimuelezea mimi nahisi hatoniamini. Ila tukienda hivi watatu anaweza akaelewa kitu. Kwa sababu mume wangu ninamjua ni mtata, ni mkorofi. Kwa hiyo tukienda kumuelezea hii hali halisi iliyokuwepo, nahisi atagundua kitu. Maana nahisi hata huko nyumbani ananitafuta.
Basi kama ni hivyo, haina shida, tuungane tu.
Kwa mwanangu nyama hapa ni haipingwi mwanangu, au sio?
Naona mapigo yako ya moyo yanaenda mbio tu tu tu. Unaogopa kufa? Usiogope kufa, eh? Hebu tamba kwanza. Hebu mimi nataka nione unavyotamba vile. Zimeni TV. Eh? Osheni vyombo. Hebu tamba kwanza. Unajua mimi nataka nikuone ukitamba, sijaona ule mtambo wako jinsi unavyotamba tamba. Yaani si.
Sasa hivi aseme ni wani wasi, ni wani.
Sema, mbona usemi? Hebu relax jia chini, au ni ile nisiangalie alivyonywea yani, mimi namshangaa. Vipi unaogopa kufa? Hivyo brother, yani mwili huo by the way jinsi ulivyo alafu unaogopa. Unaogopa kifo. Usiogope.
Sasa leo tumekuja kukumaliza mazima.
Yaani tunakukili. Tunakukili, tunataka tu relax. Tu enjoy mapenzi yetu. Eh? Yaani tukishakuwa wewe tutakuwa tumetoa kikwazo kikubwa sana, eh? Kwa hiyo tutaamua sisi tufanye jikoni, tufanye chooni, tufanye chumbani kule. Kwa hiyo tutakuwa tunapita tunatembea tu ile na staili ya mwendo wa nani wa nyani. Sasa unajua zile nyani huwa hawakai, huwa wanapita wanatembea. Kwa hiyo sisi tukishakukili wewe tutakuwa tunapita tuna relax. Maana wewe ndio kikwazo ambacho hicho kisichobaki.
Kwani ni kipi nilichowakosea Najma? Jusi. Hebu waza mara mbili mbili, ni kipi niliwakosea kaka yenu? Niliwasomesha, niliwalipia ada na kila hitaji mkiwa boarding niliwatumia. Why I deserve this? Why you are treating me like a dog? Please. Kuna kosa lipi ambalo mke wangu amewafanyia mpaka mmemuua? Jusi, kama mmemuua mke wangu, kama mmepata ujasiri wa kumuua malkia wangu, naomba hata mimi niue, lakini nahitaji kitu kimoja kutoka kwenu. Nataka nimwone mke wangu hapa, nimwage na mimi niue pia. Sistahili kuishi. I don't deserve this. I take you to school. Shule za gharama nimelipia mkiwa boarding. Do I deserve this? Why don't you kill me now? Kill me! Kill me, stupid!
Najma, kaka analia, tumwone huruma, anateseka sana, naumia.
Yaani unachekesha. Unajua unachekesha?
Sikia, mwili wa mkeo nadhani ni ubavu mmoja utakuwa tayari umeshaoza kiufupi, kwa sababu ushazikwa. Sasa sijui tena unataka mwili, labda tukakufukulie mifupa mifupa tukuletee. Aisi anatia huruma.
Kwanza tumfungulie, tunampenda sana au vipi?
Sasa tukishakufungulia sisi tutakuwa tu relax. Sasa sisi mapenzi yetu tutakuwa tufanye kwa raha. Ah, jamani anatia huruma baba. Mbona huruma mimi?
Hapa omba dua. Hii ndio siku yako ya mwisho. Na kuanzia muda huu Tutaanza kukuita marehemu. Utamfuata mkeo kuzimu.
Tulia sister. Mbona una haraka?
Nini dada Steve?
Sikiliza nikwambie kitu moja. Punguza pressure. Huyu kuku wetu. Hatuna haja hata shida kumshikia manati eti popopo ya nini. Unataka kumchome kisu mpaka tuanze kutoe damu hapa tupate shida kwanza kuzoa ya nini?
Hivi kwa nini hamfungue mlango wa mbele, mnakuja kufungua mlango wa nyuma?
Ule mlango wa mbele kule una mistake kidogo na ndio maana tushughuliki nao, tunafungua huu mlango wa nyuma.
Kwa hiyo sisi mnatuchukulia maboya sana. Na vipi kuhusu mzigo wetu?
Kwenye swala la mzigo hapo mimi nadhani utanisamehe kidogo kwa sababu kuna mtu alikuwa na pesa yangu, sawa, aliniahidi kwamba jana atanitumia, lakini amenicheleweshea, ndio maana na hata mimi na nyinyi jana nikashindwa kuwapa, ila leo ameniambia muda si mrefu atanitumia. Kwa akishanitumia mimi na mimi hata siicheleweshi, naituma katika akaunti zenu, yani naihamisha kabisa, yani ondoeni shaka.
Wao wanangu, hivi mnatuchukuliaje kwa mfano nyinyi? Wewe mnatuchukuliaje? Wao mzigo tangu jana ujue hamjatuma mpaka sasa hivi. Sasa nyinyi mnatuchukuliaje kwa mfano?
Mimi nadhani brother ndo kama hivyo, kama tulivyoambia, yani haina shida, yani kweni na amani. Muda si mrefu kaniambia atanitumia. Kwa hiyo ananitumia hapa, mimi naituma kwenu.
Alafu mimi nina swali moja nataka nikuulize. Hivi yule mtu mliomuua amefanya kosa gani kubwa?
We kaka wewe. Si nilikwambia kwamba alitaka kuniua mimi? Kaninyoka, kanikaba hivi kabisa anataka kuniua. Licha ya hayo yote, anatunyima chakula, anatusema kila siku mamdomo mamdomo ndani hayaishi.
Yaani kiufupi yule mwanamke alikuwa ni katili, ni mshenzi sana, kwa sababu alikuwa anamfanyia vitu vibaya sana dada yangu. Kama hivyo alikuwa anatunyima sisi chakula, lakini dada yangu alikuwa bado ana mara mkabekabe, mara mfinyefinye, mara mtishie na visu kutaka kumchoma, umeona? Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi. Sasa mara ya mwisho hii ndio nilimkuta akamkalia kwenye shingo hivi, anamkaba. Mimi ndo nikamwahi. Kwa hiyo kile alichokipata ndo alichostahili, kwa sababu ni katili, alafu alikuwa anagubu sana.
Alafu blaza, hiyo simu kama mbona sielewi kama unaturekodi rekodi hivi?
Acha ujinga wewe. Yaani mtu akiona simu asichezeshe kwa sababu anakurekodi. Sikiliza mwanangu. Mara mtatuma. Au sio?
Basi poa.
Oh, msituletee uswahili tena, au sio?
Ah, basi fresh brother, haina shida.
Na tukiwatumia hela yenu msirudi tena hapa nyumbani kwetu. Wewe umewaelewa?
Mimi hata siwaelewi, unaona nichanganya. Eh? Afu kile kisimsimu anafanya fanya hivi ndio nikuja kustukia mwishoni huko.
Mimi ndo nilikuwa naangalia tu ile simu pale, wewe na ukanyaga huko hata uelewi.
Ah, sema hamna, watakuwa tuna simu zao wenyewe tu wanapiga piga. Si unajua wenyewe wauni wenyewe hata kuchezea simu hawajui, ndio hiyo muda wote hivi anatingishika tingishika nayo. Mshamba yule simu ile simu anaona nzito.
Ila
Kwa hiyo plani zako umejitahidi mwenyewe utaka kutoka nje. Hivi katika fikiri yako, hivi wewe unaweza ukazidi hivi vichwa viwili ukatoka papuru mpaka ukatoka nje pasipo sisi kukufikia? Yaani baada umepewa nafasi, umepata time nzuri ya kurelax, bado utulie, lakini unakukuruka kukuruka. Yaani hizo kukuru zako unatuzalimisha tukua haraka, afu sisi hatutaki kuwa haraka, tumekuwa kipolo. Nini shida?
Na hapa utoki. Fanya juu chini lakini kutoka hutoki.
Tulia. Ukisogeza tu hatua nyingi na kupiga bonge la ngumi na kurushia mikono mizito, usisogea.
Yes. Naomba nisikize kwa makini. Nimetumia gharama nyingi sana kuwapeleka shule tangu mkiwa Kimilotini mpaka mweza kumaliza chuo. Changamoto ya kukosa ajira isiyofanya mkawa na roho mbaya kiasi hiki. Naomba nimsikilize mdogo wangu tena kwa makini. Kuna fedha nyingi sana ninazo hapa ndani. Sasa mtakaponiua hizo pesa mtozijua ziliko. Cha kufanya, wewe nifungue mkono hapa, twende chumbani moja kwa moja niwape pesa. Mchague nchi yoyote ambapo mtaenda kuishi wewe na mpenzi wako kwa amani. Umeona? Pamoja kwamba huyu ni dada yako na mmependana kiasi kwamba sisi hatuwezi kuvuruga hayo mahusiano yenu, ila ni aibu kwenye ukoo wetu. Na hata ikitokea mmezaa, hicho kiumbe ni laana. Kaka na dada mkizaa mtoto, huyu mtoto anakuwa laana. Anaweza kaleta majanga kwenye ukoo, anaweza kasababisha hata mvua zikagoma kwenye nchi. Yaani hiyo ni laana typical. Sasa cha kukusaidia hizo pesa zinafika hata milioni 50. Unaweza mkachagua nchi yoyote kwenda kuishi. Kwa nifungue mdogo wangu, twende ndani kawape pesa.
Hizo ziko sehemu gani?
Kule kwenye shefu yangu lazima niweke password, kwa nifungue tu hapo twende kuonyesha. Hey.
Afu wewe muda wote ana pesa huyu.
Nini?
Sasa hela hiyo wewe hutaki hela?
Unamwamini anapoongea hivyo huyo? Hapo juzi tu katoka kufilisiwa. Mafenicha yote amechukua. Unaamini anaye huyo? We kaka yeye.
Alafu kweli. Wewe hivi wewe katika fikiri yako unaweza kunizidi mimi ujanja wewe? Eh?
Ulikuwa ushaingia kingi ujanja nini?
Hamna, niko sijaingia kingi. Kwa hiyo utakalifanya wewe, kumbe unakumbuka wamekudai huko, kazi umesimamisha wakaja wakakufilisi hapo. Kwa hiyo katika mahesabu yako kwamba yani unaweza kutuzidi akili yani. Misheni failed baba. Hapo umeshafeli. Au nipige ngumi wewe ndanganya. Piga ngumi.
Basi, basi nisamehe jamani. Sawa. Lakini na kiu, na njaa, naomba basi hata maji ya kunywa. Nisaidie mdogo wangu natoa.
Ngoja nikuletee maji ya kunywa. Subiri nikuletee.
Juisi.
Nitakupa wewe peke yako. Nitakupa peke yako pesa. Achana kumsikiza dada yako.
Nimestukia hiyo mwanangu, umeshafeli. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivyo unavyodanganya danganya na makelele yako, mimi mbaya wewe. Yaani mimi mbaya kishenzi. Nitakuchuna chuna ngozi wewe na kupika supu. Yaani mimi sidanganyiki, bali nilikuwa nakutega tu. Wewe unafikiri mimi naweza kunichanganya? Najua vizuri kama ulikuwa mnadai huko umekopa wakakusaula vyote. Kwa hiyo mimi nilikuwa sidanganyiki, nilikuwa nakutania. Wewe unafikiri unaweza kunitega mimi kiasi hicho? Hapo umefeli.
Maji. Nataka maji.
Uone anavyoachama kamdomo kama kuku.
Sema nimpe maji simu.
Mpe kidogo. Mpe maji. Wewe utameza nyumba.
Ninanogewa.
We vipi wewe unataka utuharibie tumezee hili dari la nyumba? We vipi babu?
Unajisikiaje?
Hapo kwa. Kwani maji si yanatosha?
Si yamekutosha?
Hapana bado. Najua naomba glasi yote. Maanake nina kiu na njaa. Angalau kijaza hydrogen tumboni at least naweza nikaa katika hali nzuri. Please naomba usogezee maji.
Nimpe maji. Niambie baby nimpe.
Maji.
Najma. Please Najma.
Sogea kule.
Acha ujinga mdogo wangu. Unataka kutumia mamlaka kama kakako. Acha ujinga. Don't be stupid. Give me the water.
Tumia mamlaka yako.
Give me the water.
Tumia mamlaka.
Wewe.
Huu vipi huu?
Nataka kutumia mamlaka.
Hapo vipi? Maji tayari ushakunywa. Ngoja tukakuletea na msosi. Sawa? Sawa mtoto mzuri.
Unataka msosi gani?
Pizza.
Ugali, wali
Nyama.
au kashiba?
Umeshiba eh? Alafu unasemaje? Na kama hivi yalivyo hivi anatuletea mapepe. Funga. Sasa ole wako. Ole wako. Ole wako. Tuetee.
Sasa anapataje ujasiri wa kutoa?
Hebu mbane na mdomo. Huko kwenye kichaka huko. Sasa ole wako wangu tena. Utakiona cha mtema kuni. Pumbavu.
Ulivyo unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa.
Wanangu, mimi nilikuwa na wazo.
Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia.
Unajua kutimba tena kwa mume wake huyu sister itakuwa sio, au sio? Mimi nilikuwa na wazo kwamba tumtafute mtu tumtume kwa mume wake huyu sister aende akampe mchongo wote, ikiwezekana amchukue kabisa aje naye huku. Si unaelewa vizuri? Nyinyi mnaonaje hilo?
Ni wazo zuri.
Zuri eh?
Kweli. Hilo wazo zuri.
Au sio?
Kwa sababu hatuwezi kwenda sisi. Tukienda pale tutaulizwa, mmeuzika, mmefanyaje kumbe hatujafanya chochote. Kwa hiyo mimi ninachoona hapa tumpigie Valo.
Valo.
Mpigie Valo.
Valo boy. Yule kamanda yetu yule. Kweli mwanangu tulipigia au sio?
Mpigie Valo aje.
Nichukue simu hapa mwanangu.
Mwanangu una matilio.
Mwanangu si unajua tena mwanangu sisi kitambo sana hizi issue, au sio?
Mcheki Valo.
Mcheki mwanangu Valo boy. Okay, kabisa phone hapo dadiki. Valo boy. Valo.
Ah, Venture.
Niaje mwanangu?
Kama mwanangu vipi?
Ah, fresh mwanangu, pande zipi? Ah, upo nyumbani au sio? Sasa sikia mwanangu, hebu timba maskani hapa.
Ah, poa mwanangu, natimba sasa hivi hapa.
Kuna issue wewe tokea hapa maskani chapo hapa, au sio?
Ah, baridi.
Kinyamsisi.
Hapa Kinyamsisi mwanangu hapo uhakika.
Ah, Diswa.
Haikatoksi, haikatai au sio?
Onyama.
Anatimba sasa hivi. Huyu mwanangu namkubali huyu Valo boy. Yupo chap sana huyu.
Miskolu zake 70, siku nyingine ni 100.
Eh.
Meseji 190, simu nisipopokea. Simu nikipokea mimi yanitahani.
Mm.
Vipi unaendelea, naomba rudi nyumbani.
Ah.
Jamani hatani huwa ni mafanya masiala nini? Jamani kupendwa raha na enjoy mi mwenzenu.
Eh.
Yani hizi raha hizi hawezi wakazipata. Ndio maana yani wanakuwa yani sijui wanatuoneonea, watuoneonea donge donge. Baby wangu.
Wa mlango upo wazi huo. Ingia tu. Ah, Valo boy mnyama.
Oa vipi kaka?
Kama kaa.
Kama vipi shemeji?
Ah, kama ndege mwanangu chapu tu au sio?
Ah, ni kwa nyuma pika.
Oya mwanangu, sio tumpangilie au sio?
Mpangilie.
Oya mwanangu sikia Valo. Kuna issue moja hapa nataka nikwambie au sio? Unamuona yule sister yule pale? Yule sister yule mwanangu ana mume wake anaitwa Baisa. Unanipata vizuri. Wanaishi maeneo fulani, mitaa fulani pale kati. Kama unawapata.
Ya nawapata.
Sasa sikia sasa hapo. Tunataka tukutumie wewe pale uende pale. Umeona? Uende pale kwa pale nyumbani kwa Baisa pale. Uende ukajifanye wewe ni rafiki yake Baisa. Unanipata vizuri? Ehe. Afu ukienda pale sasa ukimkuta yule Baisa, manake pale utamvuta pembeni. Umeona? Utamuelezea kila kitu ambacho tutakwambia hapa. Unaelewa vizuri? Kila kitu kilichomkuta mke wake. Unaelewa vizuri? Ukishamvuta pembeni, ikiwezekana njoo naye kabisa huku.
We. Sasa huko anakuja naye kufanya nini?
Vipi tena? Aje naye hapa.
Yaani aje naye hapa maskani?
Ndio ili tusolve hili tatizo.
Wewe ni
Mtulieni. Kwa hiyo tunasolve tatizo au tunataka tugombane?
Ah, huyu jamaa vipi huyu?
anakujaje hapa?
Aje hapa.
Wewe mwenyewe unajua kabisa huyu mpenzi wangu anakujaje hapa sasa?
We mwanangu naye mwanangu we mshamba kweli. Wewe unaleta masuala mapenzi tena hapa mwanangu. Wewe waza hela sasa hivi. Sasa unaleta masuala mapenzi, mapenzi kitu gani sasa? Wewe mbona mshamba hivyo? Jamaa vipi huyu? Mwanangu nilikuwa nakukubali kichizi. Mwanangu unaanza kuleta ushamba tena. Sikia sasa sio? Ukienda pale umeona, ikiwezekana njoo naye kabisa ili swala tulisolve mwanangu. Ah. Si unanielewa vizuri Valo?
Vipi kuhusu mazingira? Maana mwenyewe si mnaelewa kama mwenyewe michezo hatari.
Ah. Kuhusu mazingira mwanangu fresh. Kuhusu mazingira fulani ya mtonyo nini?
Uhakika sio amecholesha ujue.
Uhakika mwanangu. Ah, mwanangu si hatuwezi kuzinguana au sio? Mimi nakukubali wewe mwenyewe unanielewa au sio? Kila kitu fresh.
Angalia kazi yenyewe ngumu ujue.
Ah, mimi naelewa mwanangu au sio? Tutamalizana.
Baridi.
Au sio?
Ah, baridi.
Fresh mwanangu kama. Fanya hivyo chapo mwanangu au sio?
Baridi.
Nakukubalia, nakubali.
Ah, baridi shemeji yake.
Leo fresh. Kama ndaletu hili kazi ninaiweza.
Haya wewe. Kinachokufanya umzuie mume wangu asije hapa nini? Hmm? Kwani mimi na wewe ni wapenzi? Naongea na wewe.
Mimi nahisi tushaachana. Na nimeolewa niko kwa mume wangu. Nisikilize. Mimi nataka mume wangu aje hapa aje anigomboe. Sawa? Na nitakupeni hela yoyote mnayoitaka. Kama mliahidiwa laki, mimi nitakupeni 200,000. Ila mpaka mume wangu aje hapa afike aje anigomboe. So mume wangu nikimwambia hivi hivi atakuwa nielewi. Ila akija hapa mkimwambia nahisi ndo ataelewa na mimi ndo ataniamini.
Sawa, lakini anafikaje hapa? Mimi ninachokataa anafikaje hapa? Si tukutane naye hata sehemu nyingine, tunatoka hata nje. Anaingiaje hapa? Tunatoka mimi na wewe nje tunaenda kuongea naye mpaka aingie humu ndani.
Mwanangu unaleta masuala ya kitoto.
Sasa mume wangu si ndo jamani, asije hapa ili iweje? Na mimi mkendo niko hapa. Wewe unataka aende wapi?
Sasa no. Mwanangu unaleta masuala ya kitoto juu.
Nyinyi mnazingua.
Wazingua nini sasa hivi sitoshi tumekubaliana hapa
Basi fresh, fresh si nishakubali.
Cut. Yani masha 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 yani mtoto wewe.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Na kuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Na kuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Mimi ndiye kaka